Wewe tu ndo kitu kidogo, mimi sitaki tena. Mimi kwani kwetu kwani niliiba? Kwani mimi kwetu kwani aka mimi mabegi yangu, wasalimie. Sema kwa jina la Yesu sitakata tamaa. Hakuna, yani mambo hayaendi, ni yenyewe yachoke yaondoke, sisi hatukimbii. Nasema hatukimbii kwa jina la Yesu. Keti katika jina la Yesu. Mimi hicho kitu kimenipa lesson sana. Ila mume wako tu kwa sababu amezira sio amefanyaje, mimi naacha, hatuachi. Yaani utabadilika wewe. Mimi siendi popote, ndio nimefika hapa. Siendi popote, unaelewa? Siendi popote, ndio hapa hapa. Yaani kama kuna kukimbia wewe mwingine sio mimi. Sasa ndo mchague vizuri, msichague vibaya mkasema nakaa. Namba 3, kukimbia ni kufanyaje? Mary Welo. Mama alikuwa ajui, neema ya wokovu ilikuwa haijafikia. 89 ni zamani. Sio kama wewe. Sasa wewe jichanganye sana, olewa naye. Mbona mama alituhadisia mama yake alikaa Wakaka wamekaa humu kanisani wamejaa. Tulia uolewe humu. Kukimbia ni kufanyaje namba 3? Ni kuishia njiani. Kukimbia ni kuishia njiani. Na nakumbuka wakati tunaanza mwaka niliwaambia Mungu anapenda tuanze vitu na kumaliza. Kukimbia maana yake ni kuishia njiani. Na kuna kuwaga na sababu nyingi sana ambazo saa nyingine kama za msingi za mtu kuishia njiani. Jana nilikuwa nafundisha nikamwambia wanawake kuna aiba mbalimbali za watu. Nikamwambia kuna watu wana aiba ya kuanza vitu kabla hajakimaliza ameshahamia hiki, kabla hajakimaliza ameshahamia hivi. Si unaona hata wanawake tunaambiwaga kwamba tuna multitask, tuna vitu tunafanya, tunaweza kufanya vitu vingi. Mimi kwa kweli nimemwombaga Bwana, sitaki kufanya mambo nusu kwa kisingizio cha kwamba sisi tunafanya mengi. Yaani unapika nyama umefikia nusu umeiacha. Unaenda kudeki unafikia koridoni unaacha. Unaenda kufua unaroweka unaacha. Unaenda sasa, hiyo nayo ni sifa. Heshima ni kufanya vitu vimalize. Kwa Mungu anapenda tukianza vitu tufanye nini? Tumalize. Umeanza biashara ya hiki hujakaa vizuri, haujamaliza hiyo mikoba umeshahamia vitenge. Haujamaliza vitenge umeshahamia mitandio. Haujamaliza mitandio underwear. Haujamaliza underwear uko kwenye viatu. Haujamaliza viatu uko kwenye hereni, accessories. Jamani. Hapana, uko ni kukimbia. Kwa nini? Mimi naona wateja hajakaa vizuri. Kuna shida mahali tu. Niwaambieni watu wa Mungu, hakuna mtu anayejulikana duniani kwa kufanya kila kitu. Hayupo. Huwezi kuwa kila kitu jamani kwenye haya maisha. You can't be everything and you cannot do everything. Hauwezi. Wewe unataka ni mchungaji, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, wewe ni engineer, wewe sijui ni kansela, wewe sijui ni nani. Hata kama Mungu ametupa uwezo wa kufanya vitu mbalimbali, lakini ujiidentify, ijulikane ni Pastor Lilian ni mchungaji cha kwanza. Kabla hatujazungumzia parenting tunazungumzia pastor. Maana parenting naambia hata kama wewe ni Muislamu ukijiunga darasa langu kwanza nasali. Baba, katika jina la Yesu, unamwamini Yesu, muamini utajua wewe. Lazima nisali, mimi ni mchungaji, ndo cha kwanza. Lazima kuwepo kitu ambacho kinakuonesha wewe ni nani. Watu wengi wanaishia njiani kwa sababu hawajui wao ni nani na hawajui wanataka nini. Yaani hata yeye mwenyewe anachotaka hakijui. Ni huzuni. Unataka wewe ni nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu nani? Na ndio maana kama ujue ni nani, hata kuolewa haujui unatakiwa kuolewa na nani au kuoa nani, hautajua. Namna nzuri ya kujua mtu sahihi wa kuoa kuolewa naye ni kujua wewe ni nani. Inakusaidia usiishie njiani kwa sababu unajijua kabisa kwamba mimi kuna mahali naenda, kuna mahali mimi kama mtumishi wa Mungu kuna mahali hapa najiona. Sasa usipokuwa umejua unachokitaka, hata unakoenda uwezi ukapajua. Ni sana mtu amepanda daladala anasema mimi naenda. Wakasema sasa hivi tuko hapa kona kona, wanaoshuka kona kona, hata hajui kona ni ya wapi, naenda wapi, ya anashuka. Baadaye anagundua kwamba hapa siko nakoenda, anapanda tena. Jamani, njia panda, njia panda, huyo ameshuka. Yaani nauli yake inakuwa inaisha tu. Maana hata yeye mwenyewe anakoenda hajui. Lakini ukiwa unaenda machinga, una kazi zako kimya, kona kona kimya. Njia panda, njia panda kimya. Jamani machinga machinga, ni hapa. So ni ngumu kuishia njiani kwa sababu unajua unakoenda. So kukimbia ni kufanyaje watu wa Mungu? Kufanya vitu na ukaishia Njiani. Na kuna kuwaga na sababu nyingi za watu kuishia njiani. Nyingi sana. Tusome Nehemia sura ya 6 ambako ndo theme yetu inatoka, mstari wa 9 nitasoma. Nehemia 6:9 tuone anasemaje. Kukimbia ni kuishia njiani. Umeanza jambo zuri, sio nini kinakupata huko, unaamua tu unaahirisha. Tabia ya kugairisha mambo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Anasema hivi, kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Walikuwa wanataka kuwaogopesha hawa, anasema kutuogofisha ni Kiswahili tu, wakisema italegea mikono yao. Unasikia walivyokuwa wanasema? Walikuwa sio kwamba wanaogofisha tu katika ulimwengu wa roho, hadi maneno anasema hawa mikono yao lazima ilegee ili waishie wapi? Njiani. Kumbuka Nehemia hapa anajenga ukuta. Kuna watu wanakuja wanaanza kumtishia ili aishie njiani, wanasema mikono yao italegea, hii kazi haiwezi kuisha, tutaona. Hewa nadhani kujenga rahisi hivi, watu wanachekesha. Kumbuka huku nyuma walishasema hata mbweha akipanda kwenye ukuta unaanguka. Hivi nyie kweli mbwa anaweza kupanda kwenye ukuta akauangusha? Unaona watu walivyo na dharau. Kwa hiyo angalia, wanataka watu waishie njiani, wanaanza kuwaogofya. Sema kwa jina la Yesu, mimi sio mtu wa kuogopa kirahisi, katika jina la Yesu. Hapana, hatuwezi kuogopa ogopa kirahisi. Kwa hiyo wanataka aishie njiani, yani akimbie ile kazi, aishie pale pale alipofika. Kwa nini? Wanasema tunaenda kuilegeza mikono yake. Kuna mambo yakitokea ni maneno tu unasemwa, lakini kinacholegea ni mikono, sio mdomo. Yani the fact umesemwa maneno haimaanishi eti wewe kitakacholegea kwako outcome ni mdomo wako ndio utakaa hivi. Kinacholegea ni mikono, ile nguvu ya kufanya kitu inaisha, ile hamu ya kufanya vitu inaisha kwa sababu tu umesemwa. Maneno tu. Hatutaishia njiani kwa jina la Yesu. Tutafanya mambo mpaka tuone matokeo yake. Biashara tulizoanzisha hatuishii njiani. Kazi tunazofanya hatuishii njiani katika jina la Yesu. Hata huduma tunazofanya hatutaishia njiani. Mimi kuna watu nawajua, yani mtu anafungua grupu huyo kwa mbwembwe nyingi sana. Baada ya muda fulani anaishia njiani. Kwa ni kukimbia. Kama ulikuwa, ndio maana Biblia inasema kitabu kile cha Luka 14:28 anasema, je, ni mtu gani akitaka kujenga nyumba akae chini na kuhesabu gharama? Kabla hujaanza kukimbia, hesabu gharama. Hata wale wanaokimbia mazoezi haya ya riadha ama mashindano, wanakuwa wameshajicalculate kwamba mimi mita 400 naziweza, siziwezi. Akishajiona kabisa mimi siwezi hapa sasa hivi nikapeleka jina langu kwenye hizo mbio zao ndefu, siziwezi. Naomba nifanye mengine, hilo siliwezi. Sitaki kujichosha na kujiaibisha. Wao unaingiaje kwenye kitu hujahesabu gharama? Watu wanaishia njiani kwa sababu hawahesabu nini? Gharama. Wanafanya vitu kwa misisimko. Mpendwa, maisha ya kufanya kwa msisimko yameshapitwa na wakati. Usifanye vitu kwa msisimko. Usifanye vitu kwa kuiga. Wadada wenzangu wote wanafanya biashara na kaa chini, hesabu gharama. Kaa chini, fikiria vizuri. Usiige Suze iko na vikokoto vyake na wewe huyo utaviendeleza. Tuanzie pale. Ukishajiona kwamba mimi sitaweza, usijipeleke, unataka kuishia njiani, na sisi tutakutafsiri umekimbia. Usifanye vitu kwa msisimko. Usifanye vitu kwa kufuata mkumbo wako. Ka point mage, andika haraka sana. Usifanye vitu kwa msisimko na usifanye vitu kwa kufuata mkumbo. Ndicho kitu kinafanya watu wanaishia njiani, hawahesabu gharama. Mahusiano ujihesabu, nitayamaliza? Nimesema ndio kwa huyu dada, nimesema ndio kwa huyu kaka, tunafika mwisho. Kwa nini watu mambo yanaishia njiani, hawahesabu gharama? Jamani, kuoa sio kwenda kujisaidia kwamba ukimaliza kujisaidia unatoka. Hapana, ni mchaguzi wa maisha. Ninaongea vizuri? Ni uchaguzi wa nini? Acha waliokosea kwa sababu hawakupata taarifa sahihi. Wewe unasikia leo. Sasa jichanganye, jifanye umechanganyikiwa, unapenda, akili zimekuruka, moja imebaki nyumbani kwenu kijijini kwa bibi yako, afu nyingine ndio unayo.
Jifanye umechanganyikiwa. Kaa chini, hesabu gharama. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, kabla hujaoa, kabla hujaolewa, jiulize, niko tayari kuwa mke? Jiangalie kabisa, nikiwa mke wa mtu sasa hivi. Ukijiona kabisa mimi kwa kweli, mambo ya kuwa mke wa mtu kwa sasa hapana. Usiingie. Sio choo hicho nimekuambia kwamba tuingie tunajisaidia, tukimaliza tuna flash tunatoka. Tumo mle mle. Una flash unabaki humo humo. Nakwambia sasa. Jifikirie vizuri, usifanye haraka. Acha masifa. Mahusiano sio masifa. Sio tu uonekane na wewe unapendwa au unapenda au wewe ni master wa mapenzi. Utaumbuka, nakwambia kuna watu mpaka mje kuoa kuolewa. Yaani ukikaa unahesabu, unahesabu, yaani unahesabu fulani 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 fulani. Oh, hatimaye fulani, asante Yesu. Mambo ya aibu sana. Ushatembea, ushahusiana na waume za watu 7 8 ndio kwako, mambo ya hovyo. Kwa sababu wale lazima waoe. Lazima wale wadada waolewe. Kwa hiyo wake za watu wangapi uliwahi kuhusiana nao? Mwache kutia aibu katika jina la Yesu. Hesabu gharama. Kukimbia ni kuishia njiani. Unakimbia kimbia, unaingia kwenye mahusiano, unaweka mguu, kesho umetoka, kesho kutwa umeingia. Atis, attention, atis. Bana, mambo gani? Kaa hesabu, jiangalie. Niko tayari, Eliud, niko tayari kuoa. Kama uko tayari kuoa, acha watoto wa watu. Nimeongea vizuri. Acha masifa sifa. Mimi nampenda sana, nampenda sana. Upendo uvumilia. Vumilia mpaka muda wa kuoa. Ukijiona niko tayari kwenda kuoa, nenda kamwambie kama ni wako hakuna kumchukua. Nimeongea vizuri, mmenielewa hapo? Hakuna kuchukua cha kwako. Yesu alisema mimi uhai wangu hakuna anaweza kuchukua, na utoa mimi na utoa tena. Mimi nilisema, nilikuwa tena namwambia mume wangu akiwa rafiki yangu, mimi mume wangu hawezi kuwa mwanamke mwingine, hakuna mwanamke anaweza kukalia kiti changu, hayupo. Hayupo, hajazaliwa, lazima nikalie kiti changu. Hakuna mwanamke anaweza kukalia ndoa yangu, hayupo. Kwa mimi mume wangu hata kama yeye anajifanya amechanganyikiwa, anazunguka zunguka, atarudi hapa. Nilikuwa namwambia yeye, alikuwa anahisi mimi natania, mimi nilikuwa namaanisha. Nilishajua Yesu alisema mimi hakuna kutoa uhai wangu. Na mimi sembuse mme, kati ya uhai na mme ni kipi chenye nguvu pale? Hakuna kuchukua. Hakuna. You cannot take anything which is mine. You cannot. Mimi hakuna mtu wa kunidhulumu kitu changu. Hakuna mtu wa kuchukua haki yangu. Ukichukua moja unaleta mara 7. Unanielewa vizuri ninachosema? Yaani utakuja hata kwa kisulisuli. Huyo ni mimi. Sasa kuhusu kwamba inakuaje kuaje ya kuhusu wewe, nielewe hivyo ninachokwambia. Mimi mtu achukua kitu changu. Yaani mpaka nikupe mwenyewe niridhie. Nimeshajua mimi ni mwana wa Mungu, nina haki zote za kisheria kuwa kama baba yangu. Unanielewa ninachosema hapo? Sasa mambo ya kuwa mnaingia, mnaishia njiani, mnatia aibu. Mnaaibisha Mungu, mnaaibisha ufalme wa Mungu, mnaliaibisha kanisa. Semeni ameni vijana kama mnanielewa. Acha mambo ya hovyo, unaingia huku, kesho unasema mimi sijapenda apokee simu vizuri. Ulikubali wa nini kama ulikuwa hujajiridhisha apokee simu? Jiridhishe kwanza, anapokeaga, ukiona apokei acha. Ulikuwa unatafuta nini? Majaribio au mwao nini? Unafanya titration. Unafanya nini? Yaani mimi kuna vitu sivipendi. Sasa siwezi kumfanya kila mtu awe kama mimi, ila natamani muwe na akili. Hilo tu. Muwe na akili. Kaa chini, hesabu gharama. Mimi nampenda Ana. Nasema mama, mimi kuna mtu amesema anataka kunioa lakini siko tayari. Na sitaki kumpotezea muda. Siko tayari kwa maana ya muda moja. Namba mbili, siko tayari kwa sababu huyu mtu simuoni moyoni mwangu. Kwa mama nimwambieje? Nikamwambia nenda, nikamwambia hapana, sasa unataka umwambieje kingine pale? Simpotezee muda kaka wa watu. Amesema eti yeye anaweza kusubiria mpaka nikiwa tayari. Nikamwambia mwambie tu asubiri. Si yeye ndo anataka kusubiri. Usinisubirishe na mimi. Subiri mwenyewe, kwani gari sisi tunalisubiriaga tukiwa nyumbani? Sisi ndo tunaoenda kulifuata gari alitufati sisi. Wewe si ndo unanihitaji mimi? Nisubiri wewe, kwa nini unishirikishe masubirio yako? Subiria wewe, muda ukifika utanifuata. Yaani mimi nikae nikaa na kimuamwete, anasubiriwa nasubiriwa nasubiriwa. Hapana, usubiri mwenyewe, wewe ndo unanisubiri. Sasa kwa nini unishinikizie na mimi tusubiriane? Yaani kiaje? Subiri mwenyewe huko, ukiwa tayari utakujaga, usinichoshe. Sasa nyie mnataka kushiriki taabu za watu. Akiwa anakusubiri na wewe unamsubiri, mnasubiriana. Msubiri Bwana, achana mambo ya kusubiri wanaume katika jina la Yesu.
Kusubiri wanawake sijui. Wewe ndio ukae unajua moyoni mwako, mimi nimempenda Pastor Moni. Nimekusudia mwakani naoa. Sitamwambia, mbona hiyo ameni kubwa hiyo? Sitamwambia mwaka huu. Disemba, mume wangu yeye alisema mwaka upite. Kwa hiyo mimi mume wangu alikuja kuniambia nataka kunioa tarehe 31 Disemba. Alisema siwezi kuingia mwaka mpya na hili jambo. Subiri Disemba basi, kama unajua ni mwakani wewe. Mwambie kuna kitu naomba nisiingie nako 2025. Mimi napenda nikuoe. Nimekaa, nimejiridhisha, nimemwomba Bwana, nimeona moyoni mwangu nimepata amani, naweza kuishi na wewe. Hiyo wapendwa imekaaje? Toka mwaka 2020 unataka kuoa mwaka 2027 huko kwenye mahusiano unatafuta nini? Unatafuta nini huko? Miaka 7 huko kwenye mahusiano unasoma PhD wewe. Mimi mambo hivyo siyapendi kwa sababu kwa nini watu wanaishia njiani? Kwa sababu hawahesabu gharama. Kaa chini, calculate. Unajijua kabisa hata hela ya kula sina. Umekazania mdada watu, mimi lazima nikoe. Unaenda kumlisha nini wewe? Mawe? Au mtakula mana na kwale? Haya alikuwa wana wa Israeli alishapita. Kaa chini, hesabu gharama, uepuke mambo ya kuishia njiani kwa jina la Yesu. Usifanye vitu kwa mkumbo, kwa kiherehere na misisimko. Niwaambieni, maisha ni zaidi ya misisimko. Haya maisha yanaendeshwa na commitment, sio misisimko. Misisimko inaishaga. Kuna vitu tunafanya kwa sababu tuko committed kwa Mungu basi. Mimi kama leo ungeniambia nihubiri kwa sababu najisikia, hiyo haipo. Nilikuwa nimechoka. Nimefululiza, nimechoka. Wanaonielewa watu wa karibu wanaelewa ninachosema. Lakini sio msisimko kwamba nasikia kuhubiri, nasikia. Ndio maisha haya, ni commitment, ndio kazi yangu. Niko ofisini hapa, siwezi kumwambia bosi sijisikii, ndio kazi yangu, nishaajiriwa hii. Sasa nyie mnataka kuendesha vitu kwa msisimko. Yaani mimi ninavyompenda, hata usiku kuna kitu hivi nikaota, ni kama Bwana kana ananiambia, wewe mambo ya Bwana akaniambia anaishaga, anaishaga. Sasa nyie mjifanye na wahubiri hapa hamuelewi. Mtakuja mnielewe mkishakuwa mmekungutwa. Mimi nashukuru Mungu sijakosea kuolewa. Hilo tu, kwa shida zenu mtajua wenyewe. Ila nakusaidia usije ukaingia kwenye matatizo ambayo utakuja kujuta maisha yako yote. Na tunakubaliana hakuna kuingia na kutoka, utakomalia umo umo matatizo yako mpaka ukome. Fikiria vizuri usije kuishia njiani. Nimeongea vizuri watu wa Mungu. Nimeongea vizuri. Tumalizie, sababu za kukimbia zinakuwaga nini sasa? Nini kinaweza kumfanya mtu akimbie? Namba 1, hofu. Hofu inaweza kumfanya mtu akimbie. Je, mtu kama mimi nikimbie? Nini kinakimbizaga watu? Hofu. Biblia inasema kitabu cha Waamuzi sura 4 mstari wa 17 hadi 22. Waamuzi 4:17 hadi 22, habari za Yaeli. Kulikuwa na vita kati ya Waisraeli wa Midian na Waisraeli. So Biblia inasema hivi, Sisera alikuwa na majeshi mengi na alikuwa anawatisha watu. Alikuwa anafanya kazi chini ya Yabini mfalme. Biblia inasema hivi, Baraka akafatwa na Debora, akamwambia nenda ukawapige. Baraka akasemaje? Kama uendi wewe siendi. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe roho ya ujasiri. Mwanamke asikuendeshe. Mwanaume mzima anasema mimi sitaenda vitani mpaka twende pamoja. Hili jambo liwaga linanipa ukakasi. Anasema mimi siendi mpaka twende wote. Debora akamwambia safari haitakupa heshima. Haitakupa heshima. Mwanaume mzima unasema uende na mimi mwanamke. Mungu atamtia Yabini Sisera mikononi mwa mwanamke. Kwa hiyo Yaeli anakuja kuhesabiwa kama shujaa, ni matokeo ya mwanaume mmoja kufanya nini? Kuzembea. Mwanaume, Bwana akupe roho ya ujasiri kwa jina la Yesu.
Kuendeshwa na mwanamke haipendezi. Mungu sivyo alivyo design. Mungu alimwambia Eva akasema wivu wako utakuwa kwa mume wako naye atakutawala. Nyie mmeumbwa kutawala. Ni hivyo, ni ukweli. Hata mwanamke yote asijifanye 50-50, hiyo haipo. Mungu alisema mwanaume atamtawala mwanamke, ni hivyo. Na ndio maana nasema kabla hujaingia kwenye ndoa ufikirie vizuri unakubali kutawaliwa. Na hata akisema leo hauendi popote usijifanye shetani anampitia, ampitii chochote, ulikuwa hujafikiria vizuri. Ni Mungu amewaumba hivyo watawale. Sasa huyu mwanaume ana lose authority, anaipeleka kwa mwanamke. Biblia inasema abarikiwe Yaeli kuliko wanawake wote. Waamuzi 5:24. Anasema na abarikiwe kwa sababu yeye ndiye mwanamke shujaa aliyetoka kumpiga Sisera. Biblia inasema alipomuomba maji akampa maziwa. Akili, sema akili. Hakuwa na hofu, yeye akampa tu maziwa, baba akasinzia. Na unajua maziwa yanashibisha, sio kama maji. Maji yanaleta njaa, maziwa yanashibisha. Alipolala anasema akachukua kigingi akambamiza. Kitu kizito kilianzia pale. Pa, akampiga kitu kizito. Akampiga kitu kizito akafia pale. Hakuwa na hofu. Najaribu kuwaza mwanamke unachukuaje kidude unambamiza mtu? Ile ni roho ya ujasiri. Watu leo wameshindwa kuyabamiza matatizo kwa sababu wana hofu. Acha hofu, nenda kabamize hizo biashara zikusikii. Ninaongea vizuri? Yaendee mambo, usiwe na hofu. Hofu inafanya watu wakimbie. Huyu mwanaume alikuwa na hofu, huyu Baraka huyu alikuwa na hofu, sio Baraka wetu. Huyu ni yule Baraka kwenye Biblia, sawa? Sio mnamwangalia Baraka kwa Baraka ana hofu, Baraka ni jasiri. Sema amen Baraka. Ni Baraka kwenye Biblia huyu wa kipindi cha Debora. Mwanaume mzima akawa na hofu, akaogopa. Lakini mwanamke Yaeli akachukua kigingi, pa. Yule mama alikuwa jasiri sana, sio rahisi. Wanawake si mnanielewa ninachoongea. Wewe kuchukua mtu mbamize na kitu mpaka afe. Biblia inasema kichwa kilishikana na ardhi kabisa. Ni ujasiri ule. Kuna mambo tunatakiwa tuyaendee kama Yaeli alivyoendea Yabini katika jina la Yesu. Nani? Sisera. Kama alivyomwendea Sisera katika jina la Yesu. Tunapaswa mambo tuyaendee namna hiyo kibabe. Bila hivyo tutakuwa tunakimbia kila kitu. Kwa hiyo usikubali kutawaliwa na hofu. Hofu haitokani na Mungu. Biblia inasema Mithali 28:1, waovu hukimbia pasipo kufuatiwa, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Unatakiwa kuwa jasiri kama simba. Yaendee mambo kibabe. Nimeongea vizuri? Mambo tuyaendee nini? Kibabe kibabe. Hivyo hivyo. Yatatuelewaga tu huko mbele. Jambo la pili, kwa nini watu wanakimbia? Mashauri mabaya. Ezra 4:4-6. Biblia inasema kwamba wakati kina Ezra wanajenga, walitokea watu wenye mashauri mabaya. Wakaanza kuwapinga mashauri mabaya. Yaani wakawa wanashauri, mtu anakushauri kwamba mimi naona usingefanya leo. Unaonaje kama tungesubiri mwezi wa 9 ndio ufanye? Kama vile ni point hivi, kumbe yule mtu amekusudia kukuchosha. Hivi mnajua mambo ya Mungu yanaenda na muda? Hebu inueni macho yenu mniangalie vizuri. Mnajua mambo ya Mungu yanaenda na muda? Nimekuwa nikiwafundisha hapa mara kwa mara kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Biblia inasema kuna wakati Yesu alifika mahali, kitabu cha Luka 19:43, asema alilia. Yesu analia. Mara kwanza alilia kwa nani huyo anaitwa? Lazaro. Sehemu nyingine ambayo Yesu analia, analilia watu. Na kilichomliza mnakijua? Asema laiti wangejua. Wangejua majira ya kujiliwa kwao. Anasema lakini amefichwa machoni pao. Kwa hiyo Yesu kinachomliza anasema hawajui wakati na majira. Hicho tu ndio kilichomliza. Sio kwamba watu wamezini, wameiba. Sema hivi hawajui kama ni wakati wa kufanya nini. Kuna watu mnapishana na wakati wenu, hamjui wakati wenu kwa sababu hamuelewi. Mashauri mabaya yanawakimbiza ili mpishane na majira ya Mungu. Hivi mnajua Mungu anatoaga muda fulani watu wajenge. Yaani mkishacheza ule muda ukaisha, unashangaa ile kiu inaisha, ile nguvu na shauku ya kufanya kitu inaisha kabisa. Kwa sababu ule muda umefanyaje? Umeisha. Muda unaenda na appetite. Muda unakwenda na shauku ya kufanya kitu fulani. Ukiuchezea ule muda ukapita, kile kitu na chenyewe kinafanyaje? Kinapita. Utakuja ukipata kwa machozi, kwa rehema, kwa toba, kwa maumivu mazito sana. Ninakuombea Bwana akupe akili ya kujua majira katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa wana wa Isakari, Bwana akupe akili ujue majira, usicheze na muda.
Kuna vitu Mungu anataka ufanye muda fulani ukiwa hujaolewa, wewe uko umechanganyikiwa na mapenzi. Ukishakuwa umetoka ule muda, utaingia kwenye ndoa, ndo akili itakurudi kwamba nilipaswa kuomba, nilifanya mchezo sana. Mimi naambia watu, ukiwa single ni muda wa kufanya mambo ya msingi ambayo atakupa memory nzuri ukiwa kwenye ndoa. Yaani ukikaa, mimi leo sijuti. Nasema kila siku, kama kulala kanisani nililala, kama kuomba niliomba. Sawa, ningepewa nafasi ningeomba zaidi ya mkini, lakini nilijitahidi kila nilichoweza kwa Mungu nilifanya. Nilimtumikia Mungu kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa kila kitu changu. Nikiwa single, sina majuto. Sina ile kwamba natamani jamani ningejirudia nikakesha, nilikesha. Ningejirudia nikatoa, nilitoa. Nilifanya kila nilichoweza kuhakikisha kwamba nafanya kazi ya Mungu. Yaani nilihakikisha naishi, kwa maneno mepesi. Nilihakikisha naishi kabla sijaja kwenye ndoa. Leo sina maumivu. Na ndio maana mume wangu alinimistreat. Alinikuta naishi. Ananisaidia niendelee kuishi. Kwa sababu alijua hii ndio sampuli ya mwanamke anayochukua hii. Usikae unawaza mambo ya hovyo hovyo, utaishia njiani. Mimi nawaambieni, sijui hiyo point inatoka wapi. Kuna vitu mimi siwaga sivipendi. Yaani natamanigi watu wawe na akili wanielewe. Yaani usidhani kwamba mimi nakuonea wivu. Mimi sitafuti mme. Sawa single, nimeshaolewa. Sitafuti ndoa. Nikikwambia ni kwa manufaa yako, sio kwamba nakuonea wivu au nakuonea. Nikuonee nini sasa? Una hela sasa kwamba nakuonea kwa kuona hela una. Sasa nikuonee nini kingine? Si bora ushukuru nakwambia. Kuna vitu hata mama yako mzazi hajawahi kukwambia uongo. Anaishia tu kukwambia ukija kupata mimba ukaniaibisha. Ndio hicho tu anakuambiaga kila siku. Mengine ya msingi anakuambia. Mimi nakwambia ishi. Mnanielewa ninachokisema lakini nyinyi sikiliza mashauri mabaya sasa. Mama asikuchanganye bwana, kwani ndio si yako? Haya, salimii. Utanikuta nimo mle. Niko pale. Nanili yako yako yanakukaba koo hapa. Mama, kwa kweli nimevumilia muda mrefu imenishinda. Nimeona nje nikwambie. Mimi nitakusikiliza, nitakuombea, sina msaada mwingine kwa sababu ulijifanya umechanganyikiwa. Usicheze na majira na muda. Vitu vyote vya kiungu vinafanyika kwenye muda na majira. Tafuta kujua kwenye kila majira Mungu anataka nini kwako. Kuna wakati ni kweli unaomba lakini Mungu anakuwekeza mzigo ndani yako. Omba sana, omba sana. Kwa unaombaga sio kwamba uombe, lakini unasikia omba sana, omba sana, omba sana kuliko kawaida. Nikwambie, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie majaribuni. Hawaelewi. Majaribu yalipokuja si wenyewe ndio walimkana? Si walimkimbia wale? Walikuwa hawana stamina rohoni, kwa sababu muda anawaambia waombe walikuwa hawamuelewi kabisa. Mimi nikwambie, kuna wakati Mungu anajua mbele kuna jaribu gani hapo, anakutaka uombe. Wewe unasema mbona Elina amelala? Okay, kalale pamoja sasa, usiku mwema. Uwe na akili uweze kujua majira ya Mungu ili uweze kutambua hata mashauri. Watu wote wasiojua majira ya Mungu hawawezi kutambua mashauri sahihi na mashauri ambayo sio sahihi. Mimi nikwambie, hata sikuama tu kuja hapa, kuna watu walikuwa wanasema msubiri kwanza, msubiri, msubiri. Tungesubiri mpaka lini? Lakini ukiwa unajua majira ya Mungu, unachanganua, unaweza kujua huu ni ushauri mzuri, huu ushauri ni mzuri lakini haunifai mimi, sio kwa ajili yangu. Nikwambie mpendwa, sio kila ushauri mzuri ni kwa ajili yako. Unaweza kuwa mzuri lakini sio kwa ajili yako. Mnanielewa? Hatumaanishi kwamba wale watu ni wakuzimu au ni waovu. No. Lakini sio kila ushauri umelengwa kwa ajili yako. Kuna mambo mengine ni kwa ajili ya watu wengine. Ni vizuri uwe na akili ya kupambanua majira ya Mungu, ndio utaweza kujua kuchambua kitu sahihi na ambacho sio sahihi. Watu wasiojua majira ya Mungu wanapelekwa na upepo wa mashauri ya kila namna. Ezra alikataa, alisema sisi tunajenga. Kumbe wale washauri walikuwa wamewekwa ili walegeze mikono yao, asema waharibie na kusudi lao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama watu wazuri, anasema subirini mtajenga mwezi wa 9. Sasa hivi kama mvua inakaribia kuanza, subirini. Ezra akasema no, sisi hatusubiri chochote, tunajenga. Kwa sababu alikuwa anajua majira ya Mungu. Sasa wewe ushindwe kujua majira ya Mungu, nakwambia utapelekwa. Mamangu amesema sasa hivi kwanza niende nyumbani. Mungu anasema vile naenda wapi? Utakiwa baki hapa wewe. Baki ufunge, uombe, mtafute Mungu, ujue mwelekeo. Mamangu alisema twende nyumbani. Mama alisema nikimaliza tu chuo kuna mavuno. Uliyapanda wewe? Hapana. Kama walipanda wenyewe wakavune wenyewe. Kaa kwenye ajenda ya Mungu. Unapokuwa unashindwa kujua majira ya Mungu, ni rahisi kupelekwa na mashauri ya kila namna. Na mpendwa, nikwambia utaweza kuwapendeza watu wote. Mimi kuna mtumishi wa Mungu mmoja akanipa ushuhuda, akasema mume wake alivyomuoa akamwambia marufuku kwenda nyumbani. Si mchawi huyu mwanaume.
Tunasema ana roho mbaya, yani mamangu kipenzi. Okay, mamako kipenzi eti sawa. Lakini anasema, anaambia Pastor Lili, leo sisi ndio msaada wa familia. Mume wangu alikuwa ananiambia tunaenda nyumbani, tunaenda kufanya nini? Tunapeleka nini? Tunaenda kujionyesha tu tumekuja. Mama na baba tunawapenda. Kwa hiyo mkishamaliza kupendana, sukari haipo, mafuta yapo, unga upo, nakupenda pia mwanangu, nakupenda sana mama. Mnaanza kuwa na waongo, mwenzangu, mama mkwe wangu, wifi yangu, ngo. Mnaanza kusema na mambo mengine ambayo hayahusiani. Kwa sababu gani? Sio majira yake ya kwenda. Anasema lakini leo tumejenga nyumba kwetu, tumejenga nyumba kwa mume wangu, tumewanunulia wazazi wote magari, tumewasomesha ndugu, tumewasaidia. Anasema mume wangu aliniambia marufuku kwenda nyumbani, tukae tupambane, sisi ndio tutakaoleta suluhu nyumbani. Watu ambao walikuwa wanajua, lakini kuna mashauri yalikuwa yanatoka, mashangazi wanapiga simu, mbona hamje nyumbani? Baba yenu akifa. Anasema nilimwambia Mungu wazazi wangu hawafi bila kuona maisha yangu, hawafi. Mungu sina agano la kuzika wazazi, wataishi, waone haya maisha, watembelee magari, walale kwenye nyumba za heshima. Anasema nilimwambia Mungu hawafi, haya maneno ni ya uongo na yafuta. Sasa ni kama mashauri ni mazuri hivi yanapendeza. Sasa we fatisha, yani nyumbani, yani nyumbani kwetu, yani mimi mama alikonitoa, yani useme Kiingereza mama, yani I say mimi siwezi, yani mama na baba wanaongea wajui, yani lakini mimi mamangu kipenzi, kipenzi. Utaishia kuwa na maisha kama mamako kipenzi hayo hayo. Nakwambia, si wewe huwezi kutofautisha mashauri. Mimi nikwambia wakati naondoka nyumbani, baba na mama walinikasirikia. Naomba mnifuatishe taratibu ninachokiongea leo. Baba na mama walifanyaje? Hata wangeona hii clip, sisemi uongo. Baba akasema, mtoto wangu mmaliza chuo, unaenda kuishi kwa watu. Nyumbani umekosa nini? Una chakula, una nguo, una nini ulichokikosa? Rudi nyumbani, nimeshakutafutia kazi. Dada yangu akanipigia simu akaniambia kazi imepatikana, panda basi kesho njoo da. Rafiki yangu nimesoma naye mwingine akaniambia kwenye kampuni yetu zimetoka nafasi, nimekutafutia nafasi ile Arusha. Hamna haja ya cheti wala nini, wewe tu njoo ufanye, wanakutrain, unafundishwa ni kampuni fulani inafanya hivi na hivi. Na kweli yule rafiki yangu amenunua mpaka gari. Yaani ana maisha mazuri kiangalia nje. Kwa hiyo kampuni kuna namna ile inawatendea vizuri, kwa sababu ukiwekwa kuwa kiongozi, wale ambao ni wasomi, unawekwa chini ya mikoa, yani mikoa yote fulani inawekwa chini yako. Wewe ndio unakuwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo unakuta labda umepewa kanda ya kati, umepewa Dodoma, Singida hapa, Tabora, sio wapi, ndio za kwako, ndio unasimamia pale. Kwa maneno hayo unakuwa na safari nyingi nyingi, na wale ambao wamewahi kufanya kazi za hivyo wananielewa. Kwa kadri unavyokuwa na safari ndio unakuwa na hela. Kwa hiyo pesa ni uhakika. Lakini Mungu akaniambia hauendi popote. Nakumbuka nikimwambia dad, akaniambia hamna kwenda mahali, kaa utulie hapa. Baba na mama wakanikasirikia. Ifika siku wakati nilikuwa sina hata 100. Nahitaji pedi mimi, matumizi yangu binafsi sina. Na mimi mchungaji nilikuwa naishi naye ni kama kaka, nilikuwa sina energy, bora angekuwa baba ningemfuata. Sina energy ya kumwambia naomba. Ni kama maisha yameishia pale. Lakini ndio yule mchungaji alikuwa ananiamshaga saa 11, amka uombe. Ukiomba mapema utapata mapema. Yaani ndo alichokuwa anamaanisha. When you pray early you'll get it early. You pray early you'll get it early. Amka uombe. Maombi saa 12, 11. Lili nikasema kelele sitaki. Nyumbani hawanielewi. Bado na Mungu naye asinielewe, nitaomba. Mimi nilikuwa naomba kama kichaa, nilikuwa nalala mle kanisani naomba, naomba, niwaambia kuna wakati nilifika nilikuwa namwambia Mungu leo nimekuja. Sina maombi, nimekuja. Umefuata nini atajua yeye. Mungu niko hapa. I'm here again. God, I'm here. Sina maneno, maana nishaomba yote. Nimeomba, nimeomba, nasikia yameisha. Kwa hiyo kafika mahali naenda kulala madhabahuni, nalala tu, siombi. Mungu nimekuja, nipo. Present. Shuleni walikuwa wanasema Lilian present. Ni present today again. Sina cha kuomba, Mungu sijui. Lakini mimi najua kwa kuwa niko hapa sitapotea. Leo hii ninavyoongea na wewe, mama anaambia watoto wake. Mimi kwanza mtoto wangu ambaye nikiwa na mambo yangu ananielewa na ananisaidia ni Lilian. Nyewe wengine nikiwaambia mambo yangu hamnielewi, sio nini. Ni yule aliyekuwa anasema nirudi nyumbani, man. Ningeenda kukaa nyumbani ningekuwa naeleweka au ningekuwa kwenye lile lile kundi la hamnielewi? Sasa tatizo nataka kueleweka mapema, uta expire mapema nakwambia. Jua mapema.
Ya Mungu, sio kila mashauri ni sahihi kwa ajili yako. Yaani dadangu amesema nije nikae, unaenda kwa kulea mtoto wa dada yako. Si bora ukae hata kanisani uombe ujue naombea hatima yangu. Hakuna mtu anasema yani mimi siwezi, yani kukaa siwezi. Dada yangu amesema, kuna mmoja nilimwambia baki. Baki sio kwamba kwa maana uishi nyumbani kwangu, fikiri maisha. Mimi sina mtu ambaye nimemfungasha kwamba lazima akae kwangu, lazima. Sina oxygen ambayo eti napumulia oxygen ikiondoka na kufa, no. Mimi kusema baki simaanishi kwamba ukae kwangu milele, kwa sababu hata mimi sijakaa kwa watu milele. Jua tu mapenzi ya Mungu wapi ukae na nini ufanye. Basi. Kuna watu Mungu amekupanda hapa hapa, wewe una kielele cha kwenda kwingine, hautastawi huko. So nikamwambia, nikambembeleza, alisikia. Juzi nimepost kitu changu status, nazungumzia nasema jamani tusameane, tuchukuliane. Mambo ya kuwa tunachukiana sio mazuri. Nani aliona status niliweka kitu cha namna hii? Ananiambia yani dada yangu amenichukia, hatuongeleshani, lakini mimi hapa namsamehe. Ila yeye naona ni kama bado ana kinyongo. Dada yake yule yule aliyemwambia njoo, alipomaliza chuo nikamwambia baki. Sasa hivi hawasalimiani, hawaongeleshani. Kwa sababu ya kutokujua mashauri sahihi. Niwaambie wapendwa, mashauri maovu yanaweza kukuregeza mikono na kufanya ukimbie kwenye hatima yako, ukimbie kujenga kesho yako. Hivi mnaelewa au naongea kinyambo? Nijue tu hapa. Mnaelewa vizuri? Sasa wewe unayependa ushauri, unakuwa nakupigia tu ushauri, ushauri. Sio kila mtu anafaa kukushauri. Mnanisikia ninachoongea? Sasa wajifanye kila mtu umempa nafasi ya mshauri wa ajabu, na ukweli watakushauri ajabu na hutaamini macho yako. Kuna mambo siyapendi. Wapendwa, maisha ya dhambi yanafanya watu wakimbie. Jambo lingine nikiwa namalizia hapa, maisha ya dhambi yanafanya watu wakimbie. Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Jilinde kwa kadri uwezavyo. Kama unaona kuna kitu kinakurudisha nyuma, omba Mungu nisaidie, tafuta msaada wa kiroho, njoo uambie wachungaji wako hapa, naomba mimi naona hili tatizo la kujichua linanisumbua, naona hili tatizo la kuzini linanisumbua, naona uongo unanitesa, naomba Baba niombee nivuke hapa. Usikubali, kwa sababu utajikuta una energy ya kuface vitu. Kila wakati shetani anakuhukumu, anakukumbusha moyoni mwako, hivi na wewe unaomba, umesahau ulichofanya jana, umesahau ulichokuwa na chati, umesahau. Kwa hiyo na wewe umeokoka, kwa hiyo ni mtumishi. Unashangaa unaanza kuporomoka taratibu, nguvu ya kwenda kanisani inaisha, nguvu ya kuomba inaisha, furaha ya wokovu inaisha kwa sababu ya maisha ya dhambi. Wapendwa, kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, tujitahidi tuhakikishe tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Dhambi ni gharama kuliko utakatifu. Maisha ya dhambi ni gharama sana, kwa sababu sio asili yako. Ninaongea vizuri, mnanielewa? Dhambi sio asili yako. Unapotenda dhambi unajitoa kwenye chanzo chako. Samaki hana maisha nje ya maji. Akitolewa nje ya maji anataka kufa. Unapotoka kwenye maisha ya usafi na utakatifu, unajifukuza kwenye chanzo chako. Lazima ustruggle. Maintain holy life. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kudhamiria kutoka ndani kwamba mimi Lilian sitacheza na dhambi, sitacheza na dhambi. Utajikuta una ujasiri. Waovu ukimbia pasipo kufuatiwa, Mithali 28. Waovu wana tabia ya kufanyaje? Kukimbia kimbia. Anahisi kama vile watu watajua. Hawezi kumtumikia Mungu kwa furaha. Hata kwenye biashara anahisi nitajulikana. Hakikisha unaishi maisha masafi yasiyo na lawama. Nimeongea vizuri, mmenielewa? Hasa nyie single. Ishi maisha masafi kwenye simu yako. Mtu hajakuoa mnachati, mme wangu umeamkaje? Wewe ni mke wa nani wewe? Na bahati mbaya ukakaa hata kuoa. Kwa hiyo wewe tayari wewe unatembea na mme wa mtu hata kama mjazini. Yaani tayari wewe mpaka uje kuolewa na waume wangapi? Kuna watu katika roho ndio maana wafurahii ndoa. Wanawake wengi huko na waume wengi. Ulishajibambikiza kwa mtu umemuita mme wangu. Alafu sisi tunakuja kufungisha ndoa hapa, kwanza kuambia fulani na fulani ni mke na mme. Kumbe tayari ni mke la mtu katika roho. Ishini maisha ya usafi ya kumpendeza Mungu. Ninaongea vizuri. Acha kujibambikiza kwa watu, kwa wanaume. Acha kujibambikiza kwa mwanamke. Hizo simu zenu muwe wasafi kwenye simu. Maana mnajaza mapassword, mmezungushia, mmezungushia. Mpaka unajiuliza jamani, mtu anazungusha nini? Hamna hela, M-Pesa zero, tena amesongesha, bado password nyingi za nini? Kumbe kuna uchafu humo ndani ya simu. Tunzeni Maisha yenu. Jitunzeni vijana, mabinti. Maisha matakatifu yanalipa. Naongea vizuri? Mnaweka nini humo kwenye simu? Mnaongea nini? Wengine mkimaliza mnaanza kufuta simu yako, ufute mwenyewe, mnachekesha. Yaani ni kwa sababu unajua unaandika pumba humo ndani. Kwa hiyo unaogopa ikitokea fulani ameshika simu yangu leo atazimia humo. Maisha yako ya sirini na ya wazi yawe na ushuhuda. Nasema maisha yako ya siri na ya wazi yawe na ushuhuda. Mimi nakumbuka maisha yangu na mume wangu tukiwa wachumba, hatukuwahi kabisa mbele za Mungu kuchati pumba, hatukuwahi. Umelalaje? Umelalia upande gani? Umefanyaje? Tulijitahidi. Tulidhamiria na tulikuwa tunakumbushana. Sisi ni barua, tutakosa ujasiri wa kuambia watu wajitunze. Tukiharibu chochote tutakosa ujasiri. Kama ni kweli tutaoana, maisha hayo yapo. Kwani lazima, kwani unakimbilia nini? Unakimbia kitu utakachokiishi maisha yote. Unakimbia nini? Baba alisema juzi mkacheka. Alikwambia kwani sehemu zako za asili zina expire? Alisema zinafanyaje? Zitafanyaje? Kwani zitaoza? Kwamba yani ni nyanya imekaa muda mrefu inaoza. Sutulie. Anaambiaga mnacheka lakini anamaanishaga, anaongeaga tukitoka hapa anambia mume wangu umeupiga mwingi, umehubiri vizuri. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu wazi na sirini. Nimeongea vizuri? Hata kama ni mwanandoa, ishi vizuri. Tunakutana na watoto wanaangalia pornography leo. Anasema niliona baba na mama wanaangalia. Kuolewa au kuoa sio walali wa kutenda dhambi. Maisha masafi ni maisha, ni maisha, sio matukio. Ni maisha. Ni maisha ya mwendelezo, sio tukio la siku moja. Sasa jichanganye. Mungu atakuumbua na kwambia utakuwa unakimbia tu. Waovu kimbia pasipo kufuatiwa. Utajikuta fursa zikija, wewe unakimbia. Uko kwenye makimbio kimbio na mahangaiko na mahangaiko hayaishi. Jitunze. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Usiwe muongo. Usiibe. Usichonganishe watu. Acha kisirani. Acha mambo ya ovyo ovyo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Jambo la mwisho, nini kinafanya watu wakimbie vita? Na kwenye vita nimecategorize vita ya maneno. Vita ya maneno nitatafuta muda wangu, nitakuja kuwafundisha vizuri ili mnielewe. Leo naomba mniruhusu niishie hapa. Wakati nasoma Nehemia sura ya 9 hiyo mstari wa 11 ndo anasema mtu kama mimi nikimbie. Nilikuwa nasoma anasema walikuja mara 4 wanamwambia Nehemia hutaweza kujenga. Mwisho alivyoona hajitikisi, mara ya 5, nenda kasome mwenyewe Nehemia hiyo sura ya 6. Biblia inasema mara ya 5 akaja mtu akatoa unabii, kumbe ni unabii wa uongo. Nehemia akasema sitawaogopa mtu kama mimi. Tena walimletea unabii, sasa Bwana amesema uende kanisani, akasema siendi. Kwa sababu alijua mahali pa kumpatia ni wapi. Na maana nimewambia unatakiwa kuwa na akili. Na kuna mtu anakudanganya kwamba mimi niko kanisani nataka nikoe, kumbe sio. Kanisani huko ndo walimwambia nenda. Biblia inasema Nehemia akasema mimi siingii, siendi huko kanisani. Kama vile hajaokoka hivi, lakini ndio ilikuwa pona yake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo shetani anaweza maneno yakatokea hata humo humo wapi? Kanisani. Uwe makini, sio sababu ya maneno na wewe usiwe unapelekwa na maneno maneno. Kuna watu mnaendeshwa na maneno. Fulani alisema hivi, eti wewe ulisema hivi, alisema hivi, alisema hivi. Utachoka. Usiwe sababu ya maneno na usibebwe na maneno. Naongea vizuri? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Nitakuja kuwafundisha vita ya maneno. Imagine mara ya kwanza mtu anakuambia, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano unabii. Asema Bwana wa majeshi, nenda kanisani. Sasa siendi. Ili nini? Akimbie. Kwa sababu angeenda kule aidha wangemuua au wangemweka kibano marufuku kuendelea. Kuna chochote pale kingekuja kutokea. Kwa Bwana akupe neema ya kushinda maneno. Mimi nitawafundisha, nawaahidi, nitawafundisha kuhusu maneno. Kati ya vitu vinapunguzia watu mwendo ni nini? Maneno. Maneno. Ndio maana tunatakiwa kuishi juu ya maneno. Tuwe na neno, tuishi juu ya maneno. Neno la Mungu ni la muhimu sana. Linakupa ushindi dhidi ya maneno. Maneno yakikuta mtu empty ambaye hana neno, yanampeperushaga vizuri sana. Unatakiwa ujae neno la Mungu. Nikiwaambia msome neno la Mungu mnaelewa sasa. Soma neno lijae ndani yako. Maneno yakija nakuta umejengwa kwenye mwamba. Biblia inasema upepo ukavuma, ulipiga nyumba iliyokuwa kwenye mwamba, Na nyumba iliyokuwa kwenye mchanga. Wote wenye neno na wasio na neno, maneno lazima yawepo. Usiseme umekuwa nani. Kama Yesu mwana wa Mungu alisemwa, wewe ni nani? Naambiaga kila siku kuna watu walienda msibani wakati wa msiba wa Lazaro, wakaanza umbea msibani. Akasema inaonekana alikuwa anampenda. Dada yake alilia sana. Na Biblia inasema walikuwa wanalia sana, walikuwa wanalia, lakini kwenye kulia hawakusahau umbea. Maneno wanalia huko, wanasema mwangalieni Martha ambavyo amesogea karibu na Yesu. Hii, jamani, jamani Lazaro. Inaelekea Yesu alikuwa anampenda sana. Jamani, Lazaro ametuacha. Nikwambie watu, yani mtu mbea ni mbea tu. Maneno yapo, haijalishi tukio, kuna maneno jamani yapo. Kwa hiyo Bwana akupe neema ya kustahimili maneno. Ujae neno la Bwana, ujengwe kwenye mwamba, yatakapokuja kute uko imara kwa jina la Yesu. Maneno kuta mtu ambaye yuko empty anamfanyaga kama debe tupu. Aliachi kuvuma, vum vum vum, unapelekwa kokote. Simama kwa miguu yako. Nani amebarikiwa leo? Nani anasema mama nimejifunza? Umejengwa, umepata kitu. Nenda ukayatendee kazi yote katika jina la Yesu. Na Bwana akupe neema ya kutokukimbia kimbia. Bwana akupe ushindi katika kila hali kama ambavyo tumejifunza leo. Nataka upaze sauti yako ya shukrani, mwambie Bwana asante kwa kila ambacho umekituma kwa ajili yangu. Asante kwa neno la wakati. Asante kwa kumtuma mtumishi wako na neno lako. Bwana, ulituma neno kutuponya na kututoa kwenye maangamizo. Mwambie Bwana asante kwa kulituma neno lako kuniponya, kunitoa kwenye maangamizo. Nisikie sauti za shukrani za watu wachangamkao. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa sauti yako. Hivyo ndivyo unavyomshukuru Bwana. Paza sauti ya shukrani kwa Bwana. Bwana asante. Mambo haya uliyoyafunua kwangu ninakushukuru. Asante Bwana kwa neno la wakati. Asante Bwana kwa kumtuma mtumishi wako. Asante Bwana kwa kusema na maisha yangu. Jina lako libarikiwe Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kuwa unanipenda na kuniwazia mema. Asante kwa kuwa siku ya leo tena maisha yangu hayajabaki yalivyokuwa. Asante kwa kuwa siku ya leo tena nimeimarika. Asante kwa kuwa siku ya leo tena reko shatamanda rabaza. Ninakutukuza Bwana. Ninalibariki jina lako. Ninakuadhimisha mfalme mkuu. Asante Mungu mwenye nguvu. Rande kopa satai elesketere bragadoza intarakapayande lebozai erede kapayatalabalatozia irete kepayanda rabashai. Baba tunakutukuza, Baba tunakushukuru. Asante kwa kutufunulia mambo ya sirini. Asante kwa kutujulisha siri zako. Asante kwa kusema na maisha yetu. Asante kwa kusema na hatima zetu. Rekesete rebozai mandarata kaparadia erekoshete.